Wewe ni nani na unakwenda wapi?
Nakwenda Tumbilikacheka.
Tumbilikacheka? Unafuata nini Tumbilikacheka? Maana hajawahi kwenda mtu akarudi salama hata siku moja.
Uhatari wa Tumbilikacheka mimi nautaka.
Sio rahisi kama unavyodhani ndugu yangu. Yaani sio rahisi kabisa.
Unaweza kunipisha njia?
Sawa, unaweza ukapita. Huyu ni nani? Na anafuata nini Tumbilikacheka? Na anajiamini nini? Namsikitikia sana.
Je Baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je Baba, vipi umeruhusu haya liyapitie? Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je Baba, Je Baba, Je Baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama.
Kijana, ni kweli umepagawa na mgonjwa wako, kwa sababu kwa heshima nilionayo na mgeni ambaye umenitembelea hapo na mavazi ambayo umevaa ni vitu viwili tofauti, lakini nakusamehe kwa sababu umepagawa na mgonjwa wako, na kisha ulichokitoa juu ya huyo mgonjwa wako nimekielewa, nimekielewa da, lakini si tatizo, si tatizo. Tutafanya maombi hapa ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuletee nafuu na ikiwezekana apone kabisa kijana wako. Lakini katika kuangalia kwangu nimeona kuwa wako watu wawili. Kuna binti naye naona kile ulichonisimulia wewe kinafanana na yule binti.
Je Baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je Baba, vipi umeruhusu haya liyapitie?
Na sio kwamba nalalama, please nitetee. Je Baba, je Baba. Je Baba, hivi umeruhusu na hili nikute? Sio kwamba nalalama, naomba unitetee. Je Baba.
Kwa hivyo nitafanya maombi ya pamoja na insha Allah Mwenyezi Mungu atawaondolea maradhi yao. Lakini utaratibu wetu sisi, swala la kuomba ni jukumu langu. Tafanya hiyo ibada ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili nafuu ipatikane. Mchezo ambao umefanywa ni mchezo mdogo, mchezo mdogo kabisa, na sisi tutamkabili hapa Mwenyezi Mungu, na tiba tunaifanya sisi ni zile tiba ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anarizika nazo. Hatuchinji kuku wala kondoo wala nini. Sasa kijana, mimi nataka nianze na maombi, lakini huwezi kujua kwa Mwenyezi Mungu nani ni mbora. Huenda kawe ni mbora zaidi kuliko mimi. Kwa imani yako ulionayo, mimi nikiomba nawe pia unapaswa uombe. Kwa hivyo naanza maombi.
Nini kimetokea?
Ah.
Sultani.
Najma,
Hata ningekuwa mtunzi wa tungo, Bado ningeshindwa. Hata ningekuwa mrithi wa Tiongo pia ningeshindwa. Kwa huruma yako Baba, kwa upendo wako Baba, sijui vipi napaswa kushukuru, sijui niseme nini kwa huruma yako Baba, kwa upendo wako.
Mbavu yangu kiona. Welcome back in Tabata. Tabata Barakuda nyie Wakulungwa. Mnarudisha bila nguo. Kosa langu mimi nini jamani? Acheni masiala bwana we. Wataka sawa kadogo, wataka ndo watu wakaone. Hebu rudisheni nguo zangu bwana. Nyie vipi? Sawa nimeondoka bila nguo lakini ndo ningerudi bila nguo hivi hivi jamani. Acheni masiala wengine nguo zangu. Kimo. Safi. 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 Hiyo nzuri hiyo. Namna hiyo sasa. Si ndo mambo hayo. Ehe. Na ini ikinge kabisa hii. Hizi ndo sare za Mr. Uzandu bwana. Mambo si ndo hayo sasa. Kulungwa hii sio ya kwangu hii bwana. Acheni masiala. Suruali yangu iko wapi? Wakachukua nani suruali hii? Mbaya hiyo. Nishamjua. Huyu atakuwa ni Saidi. Kanengeneka na suruali yangu kaiona nzuri. Kashape oda na Juma Mandondola soko. Huyu kazurua. Aiseni yeye. Basi hapo utamkuta kamekaa kwenye basikeli ile pale ya mjomba Mwalami. Ni henu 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 henu. Na huyu hajapeleka hii oda huyu. Huyu kama hajapitia kwa mpenzi wake hana huyu. Huyu kaenda kwa Ana bwana. We Ana we. Hiyo suruali ni ya kwangu hiyo. Huyo Saidi sinengeneke. Na bora hiyo oda hiyo angepewa tu Adamu. Adamu iko spidi tu, mtoto wa watu hana masiara. Au 9 kasoro 9. Chapu kafika. Au kama imeshindikana ofisi ingemtoa yule jamaa Asumani, Asumani yeye, Asumani yeye, angetoka ujinini angechukua oda. Kuliko huyu Saidi. Saidi mimi namjua na kesi na mimi Saidi nirudishie suruali yangu na mimi sivai nabaki hivi hivi. Huyu ni Saidi. Ya takabali Ismail, ya takabali inshallah. Saidi sio mwema. Mwema huo hana. Wakongwa. Nataka nenzangu Tabata kitambaa cheupe. Pipitida nikamrequest mapema tu. Kwa sababu kuhusu kazi imeshaisha. Mzee maarufu kapiga dua pale, mimi nikapiga vitu vyangu kule Mtoni Mnyuzi, shughuli imeisha. Zuza naona katimua fyayo mtoto mdogo yule. Kaniogopa. Ila shughuli kaifanya mzee maarufu hata sio mimi. Umeona bwana? Lakini inchofanyika hivi sio sawa. Hata yule Margaret naona sasa hivi kashapona yule. Anadanga na zurura. Kwa hapa nimtafute Seunga, namwambia Seunga, tulia, relax, kazi ishaisha. Nikifika pale niji mwamba fai. Wasaidie. Yatakabali Ismail. Yatakabali inshallah. We baba kweli si mwema. Wema huo huna. Sasa mimi nitatokaje hivi? Kadogo maskini ya Mungu. Alafu vile nimetoka kwenye mto kamenywea. Wema huo sina.
Sasa hivi kidogo na control. Sianguki. I'm back again. I'm back again. Yeah. Close wa kuchaji hapa. G G G G. Nani apika wali? Masharafu, samani kidogo. Samani kidogo Masharafu. Ah, unajua nimekufananisha wewe. Nikasema si ndo wewe, si sio wewe. Anyway, let's going on point. Naitwa Mr. Uzandu, Joe Zandue. Mipilipili mingi, mibange ndo niseme. Anyway, pull up. Nakwambia kitu kimoja, eh? Sisi watetezi wa wanyonge tunahangaika kwenye huu mtaa kuzunguka ili mradi watu muwe sawa. Kama vile JWTZ wale wanalinda mipaka, na mimi nimelinda mipaka ya watu hapa Tabata. Eh? Kwa hiyo kitu ambacho nataka nikwambia sasa hivi, mambo yako shwari, yako shwadida. Ndugu yako yuko fresh, yupo konki, hana shida yote. Nimepambana lakini wewe nimeingia ndani huko. Muweza songa kutana na mtu mmoja anaitwa Heka Heka huyo. Heka Heka zangu nadhani mnazijua huyo. Sasa nakutana naye huko. Akanipa midawa nikaja hapa nikamtibia kidogo. Sio mimi, ni mzee mmoja aitwa maarufu ndo kamtibia. Umeona? Nikamtibia mambo yakawa sawa, sasa hivi yuko fresh, fresh kabisa, anayafaa kwa matumizi.
We upo sawa? Upo vizuri kweli kichwani?
Eh?
Hujanisikia au?
Kusikia bwana wewe, usipige kelele. Uko unasema?
We unanijulia wapi mimi?
Aha.
Na sio mimi tu, ndugu yangu pia umemjulia wapi?
G. Aha. Ngoja sasa nikupe story. Kumbe shida najitambulisha superstar, mimi hamtambui. Wewe hunijui mimi? Wewe kwanza kabla mimi kunijua, wewe unaitwa Seunga. Ndugu yako anaitwa Margaret. Mnene hivi. Anazurura sasa hivi anakimbia kimbia hovyo. Sasa ngoja nikupe story. Yule alikumbwa na jini. Jini moja inaitwa jini Wi-Fi. Likamkumba mba, akawa anazuazua ovyo kama vile chizi. Sasa sisi wataalamu tukakaa kwenye kabineti hii, tukafanya utaalamu wangu hapa, nikampigia simu mzee maarufu. Nimpigia simu wapi mimi? Ndio akafanya kazi mzee maarufu akamtibu. Sasa hivi yuko shwari, sipate shida kuzunguka kumtafuta. Na ninavyokuambia sasa hivi kaenda kudanga. Haki ya Mungu.
Nisikilize nikwambie. Kweli mimi ndugu yangu ana matatizo hayo ya akili. Lakini kinachonishangaza wewe maelezo unayonipa, alafu yani sikuelewi ujue.
Sasa nisikilize mimi ningejuaje jamani haya? Au mpaka nikwambie kwamba hapo unapoenda uenda kukopwa. Niseme hivyo? Sasa mimi ningejuaje?
Baba.
Wewe cha kufanya sasa hivi, nenda kwa hiyo danga lako, kafanya shughuli zako nini fresh. Jambo la Margaret limeisha. Umeelewa bwana? Mimi sasa hivi nataka nifanye mpango wangu sasa hivi sasa hapa nianze ku request vitu vyangu. Hapa nimempigia simu Pipitida akaniambia nimsubirie hapa nakuja. Hey, wewe kuwa free tu. Kuwa huru, nenda. Mashalavu, kakopwe. Aya, goodbye. Goodbye. Ah, sio huko hivi. Danga lako liko kule. Lakini kabla ya kuondoka, let us nikupe surprise shot. Inaitwa surprise shot. Na mtoto mmoja anaitwa Mumba endesha boda boda huyo, kamnyang'anya Sultani. Na sasa hivi Sultani anaelekea kupona. Atakoma. Sasa eti nikuonyeshe. Hii chupa bwana nimepewa huko Tanga, imeongezewa cheni. Maana nimeambiwa kuna sehemu nyingine sio ngumu. Zimeshalegea, kwa nitakaza na hii. Sasa nataka nikalie chupa usiwaambie watu.
Ha?
Hii kazie kazie eh. Let us show this.
Wewe.
Ai. Kwa nakalia chupa ndugu yangu.
Eh?
Ah! Hey! Shubastic! Ai! Ai! Chitenyangu.
Hata ningekuwa mtunzi wa tumbo, bado ningeshindwa. Hata ningekuwa mrithi wa tumbo, pia ningeshindwa.
Nimepiga magoti mbele zako, moyo wangu umetulia. Kwa hii huruma yako Baba, mimi sina cha kukuletea.
Nipo mbele zako leo, nimekuja kwa